Shalom, shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo nataka nikufundishe juu ya ndoto hizi, ndoto ambazo zinaonyesha utapendwa kupitiliza. Ndoto zinazoonyesha utapendwa kupitiliza. Kuna watu wamekuchukia, kuna watu hawakuamini, kuna watu wanakuonea, kuna watu walikuwa wanakuona takataka au kama matope. Lakini unapoanza kuona ndoto hizi, Mungu anakuonesha jua ametengeneza kibali chako, nyota yako sasa imeanza kung'ara na maisha yako yataanza kupendeza na kufanikiwa zaidi. Nasema hayo kwa sababu gani? Nasema hayo kwa sababu Mathayo 12, Mathayo 30, Ayubu 33, 14 mpaka 16 anakwambia yeyote yule Mungu anaongea naye kupitia ndoto na maono, na pale mtu anapokuwa amesinzia au amelala. Sasa wengi wasioona ndoto, ina maana wanaoteshwa, lakini wao roho zao hazina nguvu, nafsi zao hazina nguvu ya kutunza kumbukumbu, ina maana shetani ameshaziteka na kuzitawala. Sasa linapokuja swala la kujiona au kujikuta kwamba watu wanaokuchukia au ili uweze kupendwa, ndoto utaziona hizi, au ili ujue kwamba Mungu amekuheshimisha na atakupendezeshwa, utaona haya. Cha kwanza, unatabiliwa ushindi. Ndoto ya pili, unafunga gori. Tatu, labda mashindano unashinda. Nne, labda unapakwa mafuta. Tano, unashangaa unaona Yesu mwenyewe. Sita, unashangaa moja kwa moja unakuta umependeza, labda ulikuwa saruni unapendeza, lakini mwisho unashangaa malaika wa Bwana wamekushuka juu yako au wamekuzingira. Hizo zote ni ndoto ambazo zinaonyesha ni Mungu yuko upande wako na anahitaji kukubariki. Naitwa Apostle, I love you, God bless you, be a shining star. Thank you for watching.